Bahati nzuri nimefanya kazi na jeshi la polisi kwa muda, na upendo wangu kwenu sidhani kama unatiliwa mashaka.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu najua huwezi kumnyoshea mtu kidole kabla hujamwezesha, ukabaki kumtuhumu na kumlaumu wakati mazingira yake ya kazi hata huyajui. Kwa hiyo nitamani niyajue mazingira yenu ya kazi, na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama nione na mchango gani kuyafanya mazingira yenu yawe bora zaidi, ili tukienda kule saiti, hata nikitoa sauti ya kuwakaripia niwe na sababu za msingi za kwamba bana, watu tumefanya kila kitu alafu matokeo hatuyapati, kuliko kuanza kuwakaripia polisi alafu kumbe hujui mwenzako anachechemea, hujui hata mafuta anapataje, hujui hata kama gari kwenye kituo chake labda kuna gari moja tu. Ziko sababu ambazo zinaweza kuwafanya msifanye kazi vizuri, lakini kama tulivyoimba wimbo wetu wa polisi, kuna kapengele kimoja kikubwa mmekisema cha kuvumilia.
Sawa sawa.
Wimbo mzuri sana ule, lakini kuna kipengele kule kinasema nitavumilia.
Tumpashie mheshimiwa wetu, pasha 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 pata. Msingi wa mafanikio yetu. Asante.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, pale ambapo tunaweza kuwa na matumaini wote kwa pamoja, mimi kama mkuu wenu wa mkoa na nyinyi kama makamanda, wakati tunaendelea kuwa na matumaini hayo, basi tunaweka nguvu yetu ya pamoja ya kuvumilia, sababu nafahamu dhamira yetu kama viongozi wenu wa kisiasa na faraja yetu na kujivuna kwetu ni kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya jeshi la polisi na kwa viongozi wetu wa dini na vyombo vingine wanaoendelea kuliombea taifa na kushirikiana. Kwa hiyo tunapokuwa na amani, ndio maana tunatembea kifua
Mbele.
Tuwe watu wa kupata taarifa sahihi. Mwalimu wangu mmoja wa communication chuoni alinifundisha na alikuwa anafundisha akasema garbage in garbage out. Ukipata taarifa mbovu, mategemeo ya kufanya maamuzi mabovu ni makubwa. Lakini ukipata taarifa nzuri, mategemeo ya kutoa taarifa maamuzi sahihi inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo pia katika namna ya kukusanya taarifa, tuhakikishe vyanzo vyetu vya taarifa ni credible. The credibility of the source of information ni jambo muhimu sana, kwa sababu unaweza kupata taarifa alafu kaziamini, kumbe anayekupa taarifa mwenyewe ana ugomvi na mtu, anataka tu kutumia mahusiano yake na access na jeshi letu la polisi kuumiza baadhi ya watu. Kwa hiyo nitamani sana katika mjadala wetu tutajikita pia katika hilo eneo kuangalia, je, tunapata taarifa sahihi? Vyanzo vyetu ni vyanzo vinavyotambulika na kuheshimika? Je, tunapata taarifa kwa wakati ili tuwe na uwezo wa kulitatua jambo kabla halijaleta madhara? Na kwenye mkoa huu chochote kile kikitokea, tunatazamwa katika sura ya kimataifa. Kama kuna mkoa unapimwa internationally, worldwide, ni Arusha, kwa sababu any reaction ya polisi itatuma signal duniani, na duniani wataangalia standard ya polisi alitakiwa kuact vipi kwenye jambo hilo. Kwa wataifanyia analysis kesi kama sehemu ya case study, alafu watakuja na opinion tofauti tofauti ambazo at the end zinaweza kuleta picha ya kwamba jeshi fulani au la nchi fulani kwa kweli hapa kidogo hawakustahili kufanya hatua walizoweza kuzichukua. Kwa hiyo nitamani katika hilo eneo to prove wrong kwamba hata Tanzania tunaweza kwenda beyond international standard. Ya kwamba na wao pia wakiangalia, no, naona kama jeshi la polisi la Tanzania lime advance. Kwa nini? Kwa sababu Arusha tunakuwa mabalozi wazuri kutokana na vyanzo vyetu vya taarifa, wakati tunapata taarifa, watoaji wetu wa taarifa na action tunazozichukua kuelekea kudhibiti au kuleta harmony na amani katika mkoa wetu.